Wenye maradhi kama yale. Lakini ukiacha hayo, tunahitaji kutoa awareness, uelewa juu ya maradhi yale na changamoto zake. Kwa hiyo mechi hii ni charity game ya kusaidia foundation hii, lakini na vile vile kusaidia kutoa uelewa juu ya maradhi haya ambayo watu wanatofautiana. Huyu anaumwa ugonjwa ule, maradhi ya dimu, shida yake iko hivi, huyu mwingine shida yake iko hivi, huyu mwingine, yani si maradhi yanayofanana. Kama vile mtu ukisikia anaumwa malaria, zile symptoms zake zinakuwa ni kichwa, si wengine mafua, lakini ni tofauti na maradhi yale. Ni kitu special sana. Ndio maana wataalamu wetu wameamua kuyaita maradhi ya dimu. Sasa sisi kama klabu ya Yanga kwa kushirikiana na GSM Foundation tumeamua kwa maksudi kuchangia taasisi ile, lakini na kuchangia kuwafahamisha Watanzania wapate uelewa mpana juu ya maradhi yale ya dimu. Wenzetu Somalia tulipoomba na wao, kwa sababu walikuwa wanataka mechi, tukasema hii mechi lakini ije katika mfumo wa charity. Alhamdulillah walikubali haraka na sisi tunashukuru sana. Mechi hii tunaipeleka Chamazi tukiamini wanayanga na Watanzania kwa ujumla watakuja kwa wingi kushuhudia mechi hiyo maalum, na ambayo kocha wetu ameamua kupeleka timu kamili kwa sababu kubwa mbili. Licha ya match fitness, watu wengi hawajui Somalia ni inafananaje kwenye mpira. Wengi hawajui. Hapa katikati miaka ya nyuma hapa Somalia haikuwa inafanya vizuri kwenye level ya kimataifa. Na kwa miaka mingi walikuwa wachezi hata hizi mechi za kufuzu kwenda AFCON, walikuwa wachezi kabisa Somalia. Labda miaka hiyo 70. Miaka 70 Somalia ilikuwa ni kitu kingine. Na miaka 80 mwanzoni, kwa mfano walikuwa na timu moja inaitwa Horseed. Ilikuwa inashindana Afrika Mashariki na Kati ile ya 70s. Wakikosa sana finali. Ndio alikuwa akicheza yule kocha wa zamani wa Simba anaitwa Hassan Afif. Hassan Afif alicheza ile timu ambaye watu wake wanacheza timu ya taifa ya Qatar. Alikuwa star mkubwa. Horseed ilikuwa ni timu kubwa sana sana. Kwa hiyo unajua Somalia ina wachezaji wale talent, Mungu amewajalia vipaji. Sasa safari hii Somalia wameamua kuja kivingine. Wameamua kubadilisha au kurejesha au kuhuisha timu yao ya taifa na mpira wao kwa ujumla. Katika kikosi ambacho kitakuja kucheza na Swaziland na kitacheza hapa na Young Africans Jumamosi, ni wachezaji watatu tu wanaocheza ligi ya nyumbani. Only 3 players ndio wanacheza ligi ya nyumbani. Waliobakia wote wanacheza maligi makubwa ya Europe, wako Italy, wako walio Holland, wako walio Sweden, wako walio Finland, wako walio Uingereza, wako mpaka wanaocheza Major League ya Marekani, MLS. Yaani utaona how serious they are kwenye football. Na sisi Tanzania tumelala, tukifanya mchezo tulikuwa tunawafunga Somalia 6 mpaka 10. 10 tushawahi kuwafunga. Baada ya miaka miwili ijayo tutakuwa tunapiga hesabu kama vile Komoro. Komoro tulikuwa tunafunga 10 hapo. Miaka mitatu tu minne. Leo tunawaweza si? Tuje basi na Komoro. Sasa ndo hawa wa Somalia wameamua kuinvest very serious kwenye football, na kwa sababu sheria zao za uraia zinawaruhusu, wanawatumia wachezaji wao ambao wengine wamezaliwa huko, wamekuwa huko, lakini asili yao ni Somalia, wanakuja kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo ni kikosi imara kweli kweli. Sio Somalia ile mnaoifikiria, yani msikariri. Kasema Yanga wamechagua timu dhaifu. Hapana. Timu ya taifa ya Somalia sasa hivi sisi hatuna Wachezaji wa namba yao wanacheza maligi makubwa na wapo hapa tayari. Na huyu kocha wao Mdachi mwenzangu anaitwa Peter Dijon. Peter Dijon ni kocha anayelijua vizuri soka la Afrika. Yaani unaona ile seriousness yao, unaiona hata aina ya kocha walionayo. Amefundisha FC Leopards ya Kenya, amefundisha Platinums ya Zimbabwe, amefundisha Highlanders ya Zimbabwe, amefundisha vilabu vingi vya Afrika. Yaani ana experience. South Africa ameshafundisha. Anajua mpira wa Kiafrika. Timu ya taifa ya Swaziland ambayo wao wataenda kucheza nao tarehe 23 pia kishaifundisha. Yaani unaona investment ambayo Wasomali wameamua kuja nao kwenye mpira. Naye atapata nafasi ya kuzungumza kuelekea mchezo huo wa Jumamosi. Lakini nisisahau kitu muhimu, kwa sababu hii mechi ni ya hisani, tumeweka viingilio rafiki sana. Kule mzunguko ni shilingi 3,000. VIP pale Chamazi ni shilingi 5,000. Viingilio vya aina mbili tu, 3,000 na 5,000. Na hapa lazima tuwashukuru wenzetu wa Ncard ambao nao kwa mujibu wa kanuni wao kuna sehemu kubwa ya pesa huchukua kwenye mchezo ambao wao wanaisimamia, lakini nao watakuja kuelezea hapa, kwa sababu hii ni mechi ya hisani, kwa sehemu kubwa ya zile pesa sasa watazirudisha kwenye charity, na kwa kupitia hilo tunategemea na mamlaka zingine ambazo tumewaomba, tumewaandikia, ikiwapendeza zile percent zao za kikanuni, ikiwapendeza, kama ambavyo Chamazi Complex kwa maana ya Azam waliporidhia kutochukua ile 10% ya uwanja, basi tunategemea na mamlaka nyingine, kwa sababu hii ni jambo kubwa, jambo la nchi, jambo linaloleta heshima kwenye mpira, lakini linalotambua jamii yetu yenye changamoto. Tunaamini vyombo ambavyo vinawajibika kulipwa kikanuni mechi inapochezwa, basi vinaweza vikaridhia ili zile pesa ziende katika charity. Na GSM Foundation ambao kwa sehemu kubwa ndio wanaoratibu hii mechi kwa kushirikiana na Yanga, watakuwa na mchango wao maalum kwa ajili ya hiyo foundation, lakini na kutoa awareness kwa Watanzania juu ya maradhi haya. Football, ndugu zangu, haishii kwenye kucheza tu. Football is not about kwenye pitch pale watu wanakanyagana, wanafunga magoli, wanatetema. Hapana. Football ni kitu kingine. Kama hatuwezi kutumia football na hatuwezi kutumia ukubwa wa Young Africans kushiriki majambo ya watu, kushiriki changamoto za watu, tutakuwa tunajikosea sisi, lakini na tutamkosea Mungu kuipa ukubwa wa klabu hii wa kiwango ilicho nacho. Football inasimamisha mpaka vita. Yes. 1970s King Edson Arantes dos Nascimento Pele tena alikuwa anapita na Tanzania na alikuja, ingawa hakucheza, alikuja kama mgeni wa Yanga. Pele aliwahi kualikwa hapa yeye na Santos kama wageni wa Yanga. Bahati mbaya ikatokea dharura, alikuja yeye mwenyewe, Santos haikuja. Wakati walipokwenda Nigeria, wanatoka Brazil, kulikuwa na vita napigana Nigeria na Biafra, ile kujitenga kwa jimbo la Biafra, kama mnafahamu historia vizuri. Kulikuwa na jimbo moja kubwa kule kwa wanataka kujitenga, ikapigwa vita kikweli kweli. Kana Ojukwu, kama mshawahi kumsikia mtu mmoja alikuwa ndo katika mabwana wakubwa wa vita. Ojukwu na wale wenzio wakasema, jamani, Pele anakuja Nigeria, sikuweka silaha chini. Yes. Yaani unanielewa maana yake? Ukraine na sasa hivi wananoana na Urusi. Anakwenda pale Messi ana Putin na ule mwenzio anasema, subiri kwanza. Messi anakuja hapa. Vita gani unapigana? Anakuja Pele. Wa Nigeria walisema vita gani anakuja Pele? Hiyo ndio nguvu ya mpira. Hiyo ndio nguvu ya mpira. Kama watu wanaweka silaha chini, Kwa ajili ya football, why tusitumie football hii kusupport mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu, mambo ambayo yanaweza kusaidia jamii yetu. Kwa hiyo niwaombe na nyinyi wanahabari mtusaidie. Kwa mfano angalau kwa siku mbili hizi pamoja na story nyingine, lakini mtusaidie kuonyesha kitu ambacho Yanga na GSM wanaenda kufanya. Na jamaa mmoja juzi niliposti kitu akaandika, mbona mnajionyesha? Mnawezaje ukitoa mkono wa kulia mkono wa kushoto utoa? Hakuna lugha hiyo katika dini yoyote ile. Kama unampa mtu anaumwa bwana, kuja kaka Senzo, bwana mimi nina njaa bwana sijala, utakii tena watu wajue. Unatoa tu mzigo unampa. Lakini hili lazima tuwaonyeshe watu ili wengine wenye uwezo wachangie changamoto tulizonazo. Tukikaa kimya tukatoa kimya kimya, nani angejua kama tunafanya hili jambo? Wangapi watajitokeza za kusupport ile taasisi? Sio kila thawabu unatakiwa ifanywe kimya kimya. Kuna amali nyingine unatakiwa uzifanye watu wajue kwamba unafanya amali. Yes, unaweza ukaenda Maka kimya kimya, ukaruka ukajificha huo mpaka Maka, ukazuru kaburi lile la Mtume, ukazuru Kaaba. Hiyo Maka ipo, ibada hiyo imo? Haipo, haipo. Watu watajua wewe ni haji, umekwenda Maka. Tunachangia hizi huduma, tunachangia charity hizi, lakini vile vile kusaidia na watu wengine waweze kuchangia. Juzi nimeona wenzetu wameenda gereza la Segerea. Tusingekuwa tunaweka picha zile, wangeendaje kule? Tusingekuwa wanaishia huku. Lazima na sisi tunatoa hiki katika jambo kama hili. Maradhi hayana mmoja, maradhi hamna mtu mwenye uhakika kesho yake hapa. Sasa why Young Africans kwa ukubwa huu tusupport jambo kubwa hili? Na naamini watu 7,000 mpaka 10,000 pale watajaa Chamazi, watajaa pale kusupport mechi ya timu yao ya Yanga, kuangalia burudani, kuangalia timu ya taifa ya Somalia, lakini kuchangia taasisi ya Ali Kimara Foundation. Sasa nimalizie kabla kumkaribisha, si nianze na CEO au nianze na coach? Nimalizie kwa kuambia ndugu zangu wanahabari, we need your support fully. Hili ni jambo kubwa sana. Jana na leo nimeliita jambo mahsusi, sio mechi ya kawaida. Jambo hili litaonyesha Watanzania tunapendana kiasi gani, ukiacha siasa zetu za mpira, lakini naamini kila Mtanzania, kila mpenda mpira atasupport jambo hili. Na hatuishii hapa. Young Africans, huu sasa ni utamaduni uliojengeka, ni katika DNA yetu. Hatuishii kucheza tu, wote mnajua nyinyi. Wakati mwingine inatuongezea baraka, lakini wakati mwingine sio swala baraka tu, lakini inafanya watu waone mpira hauishii kama nilivyosema kwenye dakika 90 za mchezo. Kwa naomba sana support yenu, na inshallah tutapata nafasi ya kufanya familia yako, kwa maana ya kuja, tutaangalia, kwa sababu hali yake kumleta Chamazi mgonjwa ni changamoto kubwa sana, changamoto kubwa sana. Lakini pia kesho tutawatajia mgeni rasmi ambaye tunaendelea kuwasiliana naye, ambaye atakayehudhuria mchezo wa Jumamosi inshallah. Utakosea utasema jongoo ni wrong. Yaani unatolea hapa Peter Jean, sisi ambao wa Dutch, Peter de Jong. Coach, Afschool gebieden de Shepherd and the Biaso for the Re and Bash down.
Thank you.
Kidachi hicho, nyinyi mnakaa tunangamua macho.
You can just introduce yourself and talk about the team and the charity match.
Yeah. Thank you for the great award. First, I want to say thank you to the football club Yanga. I'm happy that I am in Tanzania, Dar es Salaam. I'm from Holland. Only I'm a long time in Africa, since 2040, I'm in Africa. I'm married with a lady from Kenya. So when I not work, I'm in Kenya. I feel my half Africa. Of course, yeah, every people in the football world know Yanga, because Yanga is, in my opinion, the best club in East Africa, successful club. I know also this great CEO for my time that I was working in South Africa. Yeah, since 1st February I'm the head coach of Somalia national team. On 23 March we play in the National Stadium against my former team, Eswatini. We try and we want qualify. Somali national team was never qualified for the pool phase. Hopefully is it this time the first time. I'm happy that we Saturday can attend the charity game, because it's important that everyone is coming to the stadium and support the charity game. I'm happy as a professional coach that we can play against a top team. Yanga is a top team. There's no discuss. What I earlier say, it is the best team in East Africa. That is good, because as coach I can see from my side which player is good, which player is not good. Because 23 March we play against Eswatini. I hope that a lot of people attend the stadium. My thanks is to against to Yanga that we have the friendly game. I hope a lot of media is coming to the stadium, a lot of fans, and hopefully a good game. Most important is for us qualification and for Yanga win the title. Yeah, that's from my side. Thank you.
Thank you, coach.